Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Saumu Njama. Kwanza muhtasari wake. Benki kadhaa za Urusi zaondolewa kwenye mfumo wa malipo wa kimataifa. Takriban watu 150,000 watoroka Ukraine. Na Korea Kaskazini yarusha kombora linaloshukiwa kuwa la masafa marefu. Habari kamili. Brussels. Benki kadhaa za Urusi zinaondolewa kwenye mfumo wa malipo wa kimataifa SWIFT. Rais wa halmashauri wa Umoja wa Mataifa Ursula von der Leyen alisema hatua hiyo itahakikisha kwamba benki zitasitisha uhusiano wake na mfumo wa kimataifa wa kifedha na Urusi ili kutatiza uwezo wake wa kufanya kazi kimataifa. Ujerumani, Umoja wa Ulaya, Marekani na Uingereza zimetangaza vikwazo hivyo vipya dhidi ya Urusi. Awali Ujerumani ilipinga hatua hiyo ikisema inaweza pia kudhuru uchumi wa dunia. Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litakutana leo Jumapili kwa mara ya nne ndani ya wiki moja. Waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya pia atashiriki mkutano kwa njia ya video kujadili msaada zaidi kwa Ukraine na hatua za adhabu kuelekea Moscow. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR limesema takriban watu 150,000 wamekimbia kutoka Ukraine kuingia katika mataifa jirani kutafuta usalama, wakati Urusi ikishambulia mji mkuu wa nchi hiyo pamoja na miji mingine. Msemaji wa shirika hilo Shabia Mantoo amesema kuwa takriban watu 116,000 wamevuka mipaka ya kimataifa na idadi hiyo inaongezeka kila dakika. Shirika hilo la kuwashughulikia wakimbizi linakadiria kuwa huenda takriban raia milioni 4 wa Ukraine wakatoroka nchi hiyo iwapo hali itaendelea kuwa mbaya zaidi. Mantoo anasema raia wengi wanakimbilia katika mataifa jirani ya Poland, Moldova, Hungary, Romania na Slovakia, huku wengine wakikimbilia Belarus. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema ameazimia kuongeza msaada wa kibinadamu kwa Ukraine kutokana na uvamizi wa Urusi. New Delhi. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amejitolea kuisaidia Ukraine katika juhudi za kuleta amani. Modi ameyasema haya wakati wa mazungumzo kwa njia ya simu na Rais Volodymyr Zelensky. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali, India iko tayari kuchangia kwa njia yoyote kuelekea juhudi za amani, wakati Rais Zelensky alipomwelezea kuhusu hali ya mgogoro nchini Ukraine. Siku ya Ijumaa, India, China na Falme za Kiarabu walijizuia kupiga kura kwa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kukataa uvamizi wa Moscow, hatua inayosababisha ukosoaji mkubwa kutoka nchi za Magharibi na kupokea sifa kutoka kwa Moscow ambayo wamekuwa kwa muda mrefu na mahusiano ya ulinzi. India imetuma vikosi maalum nchini Poland, Hungary na Romania kwenda kuhamisha raia wake kupitia nchi hiyo jirani na Ukraine. Seoul. Korea Kaskazini imerusha kombora linalodhaniwa kuwa la masafa marefu kuelekea baharini katika mwendelezo wa majaribio yake ya silaha baada ya kumalizika kwa michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi nchini China. Majaribio hayo ni ya nne mwaka huu, huku baadhi ya wataalam wakisema kwamba Korea Kaskazini inajaribu kukamilisha teknolojia yake ya silaha na kuishinikiza Marekani kutoa makubaliano kama vile kuiondolea vikwazo. Wakuu wa vikosi vyote vya majeshi nchini Korea Kusini wamethibitisha juu ya Korea Kaskazini kurusha makombora, lakini hawakutoa maelezo zaidi. Ofisi ya rais imesema inapanga kufanya mkutano wa dharura na Baraza la Usalama la Taifa kujadili uzinduzi huo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka DW Bonn. Islamabad. Vikosi vya usalama vya Taliban vimezindua operesheni kali ya msako wa nyumba hadi nyumba katika mji mkuu wa Kabul na mikoa ya karibu nchini Afghanistan kwa hofu ya mashambulizi ya kulipiza kisasi katika siku zijazo. Operesheni hiyo iliyoanza Ijumaa imesababisha hofu na ghadhabu miongoni mwa wakazi katika maeneo hayo.
Wengi wanaiona operesheni hiyo kuwa ni ukiukaji wa faragha na unyanyasaji. Msemaji wa polisi wa Kabul, Khalid Zadran, amesema kwamba msako huo ni wa kuhakikisha usalama mjini Kabul kwa lengo la kukamata na kuondoa majambazi, watekaji nyara na wahalifu wengine. Operesheni hii inajiri siku chache baada ya makamu wa rais wa zamani wa Afghanistan Amrullah, ambaye anaunga mkono upinzani wa uongozi wa Taliban, kutangaza katika ujumbe wa sauti kwenye WhatsApp kwamba vuguvugu hilo limepokea vilipuzi, risasi za hali ya juu, bunduki na makombora ya kuzuia silaha. Abuja. Baraza la uchaguzi la Nigeria jana Jumamosi limetangaza kuahirisha uchaguzi wa rais na wabunge wa mwaka 2023 kwa wiki moja kutokana na kucheleweshwa kupitishwa kwa sheria mpya ya uchaguzi. Sheria hiyo mpya inaruhusu uhamishaji wa matokeo kielektroniki, hatua ambayo inaweza kuboresha uwazi na kusaidia kuzuia udanganyifu katika nchi ambayo imekuwa ikikumbwa na madai ya wizi wa kura mara nyingi. Mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi wa Nigeria, Mahmood Yakub, aliwaambia waandishi wa habari uchaguzi wa rais na wa bunge la taifa sasa utafanyika Jumamosi tarehe 25 mwezi Februari mwaka 2023. Rais Muhammadu Buhari, ambaye anatarajiwa kujiuzulu mwaka ujao baada ya kuhudumu kwa mihula miwili ya miaka 4, alitia saini muswada huo wa uchaguzi uliofanyiwa marekebisho siku ya Ijumaa, zaidi ya miezi 7 baada ya kupitishwa kwa baraza la Seneti. Na hatimaye kandanda. Poland yakataa kucheza na Urusi katika hatua ya mtoano ya kombe la dunia. Rais wa shirikisho la soka la Poland, Serhii Kulesza, amesema taifa hilo limekataa kuchuana na Urusi katika mechi ya mchujo ya kuwania kombe la dunia kupinga uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Nyota wa Bayern Munich Robert Lewandowski alikuwa mmoja wa wachezaji wengi wa Poland waliounga mkono mara moja uamuzi wa shirikisho la soka la Poland kugomea mechi ijayo dhidi ya Urusi. Haya ni maandamano hivi punde kutoka kwa ulimwengu wa kandanda dhidi ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, huku vilabu vikiwa vimesisitiza udhamini wa makampuni ya Urusi. Awali shirikisho la kandanda Ulaya UEFA lilipokonya Urusi uwenyeji wa fainali ya ligi ya mabingwa kutoka uga wa St Petersburg. Kufikia sasa, hata hivyo, hakuja kuwa na hatua kutoka kwa waangalizi wa kimataifa FIFA kupiga marufuku Urusi kushiriki katika kombe la dunia au hata UEFA kuvifukuza vilabu vya Urusi kutoka kwa mashindano yake. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Bonn.